Kupata ujauzito wakiwa shuleni au bado wakiwa katika umri mdogo, wanalazimishwa kuolewa ili zipatikane ng'ombe za mahari, mahari kaka yake aweze kuoa. Si ndio hali halisi? Sasa unamkatisha yule mtoto wa kike, hawezi kuendelea kusoma, na mimi nahitaji mtu wa kurithi nafasi yangu, si ndio? Nazeeka, nitastaafu, nahitaji watoto wa kike wengine wasome, waje washike nafasi ya kwangu mimi. Sasa ukimkatisha huku ukamwozesha, akaolewa mapema, akapata mimba akiwa shuleni, tayari umeshamkatili, hataweza kufikia lile lengo alilokusudia. Lakini vile vile tunao utamaduni wetu, mila na desturi zetu za ukeketaji, nayo unampunguzia na unamtia kwenye madhara makubwa wakati wa uzazi, wa kuweza kupata vifo vinavyotokana na uzazi. Lakini lingine, serikali imehakikisha kwamba baada ya kurekebisha sheria imeanzisha madawati ya jinsia katika vituo vya polisi vyote. Yoyote aliyefanyiwa ukatili, ukitoa taarifa kwenye madawati ya jinsia ya polisi utapata msaada, na wale watakuelekeza wapi pa kwenda. Lingine, ziko kamati za ulinzi wa mtoto, wa mama na mtoto katika kijiji chetu. Zile kamati unatoa taarifa kwa viongozi, viongozi watakuelekeza mahali pa kwenda kwa ajili ya kupata hizo huduma. Na hizo kamati ziko mpaka ngazi ya kijiji, naamini hata hapa Mlodaa ipo. Changamoto iliyopo ni kwamba, je, kamati hiyo inajua majukumu yake sawa sawa? Hiyo ndo changamoto ambayo tunaipata. Changamoto nyingine ni jamii kukosa elimu, lakini sisi tumekuja kwa ajili ya kuwapa elimu ili mjue ukatili ni kitu gani na vitendo vya ukatili ni vipi vinavyofanyika na wapi utoe taarifa. Ukiona viongozi hawakusaidii uende usogee ngazi gani na kuendelea. Lakini mwisho tunahitaji vile vile jamii, wanamlodaa, muangalie jinsi gani ya kusaidia watoto wetu hawa. Hawa ndio warithi wa kesho, kuachana na mila na desturi mbaya, waweze kumiliki mali, hasa watoto wa kike. Wa kiume walao wana nafasi ya kumiliki mali za familia, lakini watoto wa kike mara nyingi wanaambiwa ataolewa, kwa hiyo yeye hastahili kupewa mali ya familia. Sio sawa.
Ustawi wa jamii ina jukumu la kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto kama ambavyo ametangulia kusema mwenzangu, na kamati hizi zina jukumu la kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya ukatili. Lakini kwenye kuzuia huko huko tunawajengea uwezo maafisa ustawi wa jamii na wataalamu wengine ili waweze kuwafikia wanajamii na kuwapa elimu kuhusu malezi bora ya watoto, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha watoto kujitambua ili waweze kuepuka vitendo vya ukatili. Ukatili unafanywa kwa makundi yote. Kwa wazee tumekuwa sisi ni mashahidi kwamba wazee wanakuwa wanafanywa ukatili, lakini kuna kwa umri wao wazee wanastahili kupata haki na kulindwa. Watoto wadogo wanahitaji malezi, watu wazima wanahitaji matunzo na ulinzi. Lakini kwenye eneo la ulinzi, kina mama wanahitaji ulinzi, watoto wanahitaji ulinzi, wazee wanahitaji ulinzi. Kwa hiyo sisi ustawi wa jamii tumejikita kwenye maeneo hayo yote ya kutetea na kulinda haki ya malezi, matunzo na ulinzi kwa makundi maalum. Katika kutoa huduma hapo tunarudi kwenye nini ambacho tunafanya. Ikitokea mwananchi, mtoto, mzee amefanyiwa ukatili, kuna taratibu za kufuata. Hatua ya kwanza ni kwamba kila mwanajamii ana jukumu la kutoa taarifa kuhusu masuala ya ukatili. Sasa unatoa taarifa kwa nani? Kuna taratibu ambazo zimewekwa kuanzia kwenye ngazi za chini kabisa, kwenye mitaa, kwenye vitongoji mpaka kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo unapotoa taarifa kwamba mtu fulani amefanyiwa ukatili, hatua zinafuatwa za kisheria, lakini za hatua ya kwanza ni kumpatia yule ambaye amefanyiwa ukatili, kumpatia huduma za msingi ikiwa ni pamoja na huduma za afya, lakini pia msaada wa kisaikolojia na kijamii. Lakini pia kama mazingira aliyopo sio salama, anapaswa kupatiwa mazingira salama wakati taratibu.
Nashukuru sana kwa ujio wenu wageni ambao mmetutembelea kwenye kijiji chetu. Mimi katika mazungumzo yote ambayo yamezungumzwa, kuna kipengele ambacho nimekichukua hapa ambacho naomba nikizungumzie, hasa kwenye mpango wa jamii kuondoa ukatili kwa mama na mtoto. Kwenye kipengele hiki Kitu ambacho mimi nimejifunza mara nyingi sana, wamama wenyewe wamekuwa chanzo cha kujifanyia ukatili kwenye miili yao au kwenye maisha yao. Utakuta mama anaondoka asubuhi anaenda klabuni. Anapotoka pale watoto hajui wamekula au wamekunywa. Huyu mama atakaa kule klabuni mpaka usiku. Mumewe akishakuja akimwambia kwamba urudi, anakuwa mkali, mbona wewe uko hapa? Ugomvi unaanzia hapo. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta yule mama amesababisha ukatili kwa mwanawe, lakini pia na yeye mwenyewe amejisababishia kwa kupigwa na mume wake. Kwa hiyo hili swala mimi nilikuwa naomba wamama, hebu mjitambue kama kweli mnadai haki, muishi vizuri mkiwa na amani. Ninyi wenyewe kwanza mnapaswa kujiangalia katika mienendo yenu.
Kwa jina naitwa Emily Matayo. Mimi kwa kweli ukatili ninaofanyiwa, mume wangu alifariki mwaka 2003. Nikawa naishi na mkwe wangu wa kike na wa kiume. Lakini baada ya mkwe wangu kufariki wa kike, mkwe wangu wa kiume akanipokonya nini? Ile ardhi niliyokuwa nalima. Akasema hii ardhi sio ya kwako. Kwa hiyo huyo mamako nani ambia huyo mke wangu ilikuwa sio ya kwake, wala yeye hajafyeka. Kwa hiyo mimi nachukua ardhi yangu. Nikaenda, yeye anaishi Manzase. Basi nikaenda kwenye baraza la migogoro Manzase, nikaenda kuwaambia, wakamuita akaja. Alivyokuja akasema mimi tu sitaki, yani hii ni ardhi yangu. Mpaka mwenyekiti huyu ana taarifa yake, maana alikuja akaniita hapa ofisini, nikaja nikaeleza, basi ndo nikaenda Manzase huko. Kule wakasema nenda kalime mwaka jana hiyo. Nilivyoenda pale nikamkuta akasema hakuna kulima shamba langu, si nilikwambia? Nikasema mbona serikali ya migogoro iliniambia nije nilime? Akasema hakuna kulima. Kuna kijana wangu akaenda tena akasema babu, basi tunakataza hilo shamba. Akasema kwanza siwajui nyie, nilikuwa najua tu mwanangu aliyekufa, lakini nyie siwatambui. Kwa hiyo kuanzia hiyo mwaka jana mimi nikaenda kodi sehemu nikalima, na hii mwaka huu kwa kweli yani naogopa jinsi ya kuanza, sijui nianze na nini, na wakati mimi sina chochote cha kuenda wapi katika ngazi hizi hapa, maana ukienda wanasema leta kizua nini. Kwa basi tu naogopa, ninaishi hivi kama nilivyo tu.